Ili watu wachungaji na watu mbalimbali waende kwenye makanisa yao, waende kwenye majukwaa yao. Muziki tu. Shetani ametengeneza kitengo ambacho kilikuwa ndo sekta yake na anakisimamia vizuri sana katika ulimwengu huu, maana ndio sehemu ambayo inamvunia watu wengi sana duniani. Maelfu ya vijana, maelfu ya wachungaji, maelfu ya wainjilisti, maelfu ya waimbaji. Vijana ni wateja wakubwa, hata wazee sasa hivi ni wateja wakubwa, na watu wamevunwa kupitia sekta hii ya muziki. Lugha ambayo anaitumia, tunamwimbia Bwana, tunamtukuza Bwana, tunamsherehekea Bwana, tunamwinua Bwana. Wajaribu kuelewa maana ya kazi ya shetani inavyofanya kazi kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninapenda niwasalimie. Ni mimi mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba Mungu amewapa neema, amekupa uzima, amekupa ushindi wa kuweza kuingia mwaka 2023. Na wengi ambao walilala mauti walitamani sana kuingia kwa kishindo kikubwa huu mwaka, lakini kwa mapenzi ya Mungu, na wengine wamekufa kwa sababu hawakumsikiliza Mungu. Na ngoja nikwambie, Mungu hafurahishwi na kifo cha mpumbavu, kifo cha mwenye dhambi. Maanake kuna wengine wanawahi kufa kabla ya wakati wao. Manake kuna sehemu ambapo usipomsikiliza Mungu sana, mauti inaweza ikatokea haikukusudiwa na Mungu. Na sio mauti zote ambazo zinatokea zimekusudiwa na Mungu. Kwa hiyo, kwa neema ya Mungu, wewe umekuwa mzima mpaka mwaka 2023, ni kwa huruma na neema za Kristo. Lakini kumbuka, ukitaka kuishi ufe katika kusudi la Mungu, basi endelea kumpendeza Mungu. Hata kama ni mdhaifu, hata kama ni mgonjwa, hata kama umeambiwa na daktari utakufa kwa ugonjwa huo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kumtegemea, huo ugonjwa hautakuondoa. Tatizo lolote halitakuondoa kamwe. Sikia, lakini kama unataka kuishi muda mfupi, ni kuto kuishi katika maelekezo ama sheria ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Nataka nikwambie, ukitaka kusurvive muda mrefu, tamani kuishi katika mwongozo wa neno la Bwana. Rafiki yangu, katika siku ya leo ninatamani kuongea nawe kwa habari tena ya udanganyifu wa shetani katika nyakati za mwisho. Kumbuka, mimi nipo hapa katika nchi ya Tanzania nikikuletea mafundisho yaliyokataliwa katika nyakati za mwisho na wengi wanayatupilia mbali. Sasa funika macho yako, natamani tuombe, lakini kabla hatujaenda kwenda kuomba, kumbuka kwamba hapo chini kuna namba zangu za simu ambazo ndio zinakuhitaji wewe mtazamaji wangu uweze kuinua huduma hii kwa mali zako, fedha zako. Kumbuka, Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa afya, Mungu kakuvusha na ajali, Mungu kakuokoa, kakufikisha mwaka 2023. Wengi walitamani kufika na wenye fedha na mali waliostahili kuliko hata wewe, lakini Bwana amekupendelea. Kuna jambo Mungu anahitaji ulifanye kwanza kabla haujalala mauti. Je, uko tayari? Kama uko tayari, mtumikie Bwana kwa mali zako na fedha zako. Kumbuka namba hizo ndio zinahusu katika kumtumikia Bwana. Biblia katika siku ya mwisho inasema, Yesu atasema, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Kwa hiyo inamaanisha namna ambavyo unavyoweza kumtolea Mungu katika huduma hii. Watu wanapohubiriwa katika mataifa kupitia chaneli hii, wanapookolewa, wewe umehubiri. Tumika katika muda tulionao. Kutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funika macho tupate kuomba. Baba, asante. Ulinzi wako watosha, neema yako yatutosha, maana ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye unatupenda, ni Mungu ambaye unatuvumilia, ni Mungu ambaye unatupa habari ya matumaini. Tuko katika kipindi hiki Baba, tunahitaji kujifunza, tufundishe wewe, tutumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Penzi mtazamaji wangu, leo ninatamani nizungumze na wewe juu ya somo ambalo na ujumbe ambao Mungu amenipa ni juu ya Mambo yanayoendelea katika dunia hii. Shetani ameunda mbinu nyingi sana ambazo zinawadanganya watu. Shetani ameunda mbinu nyingi sana ambazo zinaingia kwenye maisha ya mwanadamu pasipo kujua, na mambo hayo ambayo ameyatengeneza ni mbinu ambazo amezifanya zinaonekana kuwa ni kawaida kwenye maisha yake, lakini zina athari kubwa na zinaingia kwa nguvu kubwa sana. Somo langu la siku ya leo linasema tunabadilishwa kwa kusikia, tunabadilishwa kwa kutazama. Somo linasema tunabadilishwa kwa kusikia na tunabadilishwa kwa kutazama. Sikia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na ule mstari wa 14, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, hakika ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Ninarudia, hakika ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Sikiliza, duniani zipo sauti za aina nyingi sana, lakini hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Inawezekana kabisa usinielewe, lakini endelea kunisikiliza upate kunielewa. Zipo sauti duniani. Kila sauti ambayo inasikika kwenye dunia hii, iwe mbaya iwe nzuri, ina maana kwenye maisha yako na kwenye masikio yako. Lakini kumbuka, sauti hauwezi ukaisikia usipotega sikio lako. Maanake sauti inaposikika inapitia kwenye sikio lako. Sasa katika ulimwengu huu, katika dunia hii, na Biblia imesema sio mbinguni, inazungumza hapa duniani kuna sauti nyingi sana ambazo zipo, na nataka nizungumze katika upande ambao shetani ametengeneza hapa duniani. Sasa sikiliza, katika dunia hii shetani ametengeneza sauti nyingi ambazo wanadamu wamezichukulia kuwa ni za kawaida. Moja ya mbinu ambayo anayoisikia anaitengeneza shetani, ametengeneza vitu vingi sana ambavyo vinatubadilisha sisi kwa kusikia. Ndio maana somo langu nimeliita tunabadilishwa sana kwa kusikia, lakini tunabadilishwa kwa kutazama. Sasa sikiliza nikuelekeze kitu. Shetani ameunda sauti nyingi ambazo yeye amezizalisha toka miaka mingi, wakati wanaanzisha maswala ya hizi teknolojia, maswala ya kamera, maswala ya na hizi kamera zipo aina nyingi ambazo naweza nikakutajia. Mwanzilishi wa hizi teknolojia mambo ya kuchukua mafilamu haya, mwanzilishi wale walioanzilisha pale Hollywood, wale wanaotengeneza movie za kuigiza pale Hollywood, wanzilishi hawa ni majesusi ambao ni mafreemasonic, ambao ndio kitengo kikubwa ambacho kina ukizungumza Freemason ni kitengo kikubwa sana ambacho kinafanya kazi kwa sehemu kubwa katika dunia. Lakini hiki kitengo hakiko peke yake, ndani yake pia kuko communication na Illuminati na majesus. Kwa hiyo usichanganye hapo, kuna Illuminati, kuna majesus pamoja na Freemasonic. Illuminati, Jesus pamoja na Freemasonic. Lakini kitengo kikubwa sana ambacho kimechukua nafasi kubwa katika utendaji kazi wa shetani ni Freemasonic. Lakini yote haya yanafanya kazi ni kama mashirika yake ambayo kwa shetani kule kuzimu yanafanya kazi kwa kushirikiana sana kwa sehemu kubwa, na yameangazia katika sekta tofauti tofauti. Sasa ninakutengenezea uweze kuwa na uelewa, wewe ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni, uanze kuelewa. Sasa waanzilishi wakubwa walioko katika Hollywood ni majesusi. Majesusi hawa ambao walianzisha mifumo hata ya kutengeneza haya ugunduzi wa kugundua kamera, kutengeneza hizi kamera, teknolojia hizi, video hizi, teknolojia ya kamera. Sasa wakagundua na wakawa wametengeneza haya makamera, zimetoka kamera za tofauti tofauti. Ndio maana zamani Tumekuwepo na teknolojia ambayo zamani picha zilikuwa zinatoka hazina hata rangi, lakini mwisho wa siku picha sasa hivi zinatolewa, mtu anatoka na rangi yake kama ilivyo, na anaweza akaboreshwa zaidi. Jinsi utakavyomuona live ni tofauti na jinsi ambavyo utakavyomuona kwenye TV. Kwenye TV ataonekana ni mzuri zaidi ili akuvutie kwa ajili siku zinavyokwenda, kwa sababu wagunduzi ni teknolojia hiyo ya shetani, lakini kadri inavyokwenda shetani amewekeza nguvu kubwa sana kwa ajili ya kumbadilisha mwanadamu. Sasa ndio maana kuambia somo langu la siku ya leo linakuangazia katika kutazama kwa tunabadilishwa pia kwa mtazamo wa macho, lakini tunabadilishwa kwa mtazamo wa kusikia. Sikia sasa, hususan kabla hatujaenda katika hali ya kutazama. Sasa katika Jesus wametengeneza vitu vingi sana, wametengeneza vitu vingi sana. Hii teknolojia wametengeneza pale Hollywood kamera. Walipotengeneza kamera nyingine wameziita red, nyingine wameita magic. Ni majina fulani yenye hatari, majina fulani ya kishetani. Kwa mfano kama kamera inaitwa magic, maana ni ushirikina, uchawi, magic. Na hii kamera ni kubwa ambayo ina uchawi, ina uvumbuzi ndani yake, ushirikina. Kwa hiyo ndio uelewe, ndio maana inaitwa magic camera. Sasa hawa ni wavumbuzi ambao wako kule majesus ambao ndio wametengeneza. Sasa ndani ya section hizi kumetengenezwa pia, kuna wale wavumbuzi wanao operate aina ya miziki mbalimbali, yani zile sound sample. Kuna kitengo ambacho chenyewe shetani amekitengeneza na wavumbuzi hawa. Ni kweli kabisa, Mungu wa mbingu na nchi ametengeneza mziki, vyombo vya mziki vyote Biblia inavitaja. Kuna zumari, kuna tarumbeta. Biblia inasema mwimbieni Bwana kwa tarumbeta, zeze, ngoma, vyote Mungu alivyorodhesha. Kuna tarumbeta, vinubi na nini, Mungu alitengeneza. Lakini namna ya zile saundi, namaanisha zile saundi ambazo sasa ni zinaonekana ni mpya, sauti ambazo zinaonekana mpya katika ulimwengu wa leo. Na ndio maana zamani hiyo, wakati wazee wetu wanakuwa, nadhani ya kwamba wewe utakuwa unasikiza hapo, utaweza kugundua kwamba ulikutana na aina fulani ya miziki ambayo ilikuwa haina uvuvio wa kisasa kama leo. Kuna utofauti sana wa saundi ya zamani. Ukisikiliza kwaya za zamani zilivyokuwa zikiimba na saundi zilizokuwa zinasikika, zilikuwa saundi hazina uvuvio wa ukisasa, zilikuwa na uvuvio bado wa kiroho zaidi. Naomba unisikilize vizuri leo, ninataka nizungumze katika psychology ya shetani ya muda huu tunavyoharibikiwa. Sikiliza, zamani kulikuwa na saundi za wazee wetu. Ukisikiliza kwaya na hata nyimbo za zamani za wazee ambavyo walikuwa na imba nyimbo za kidunia tu, saundi ulizokuwa unazisikiliza zilikuwa na maudhui ambayo kidogo yalikuwa na uvuvio wa maadili, wa utulivu wa fikra, utulivu wa ubongo. Sasa sikiliza, lakini kadri siku zilivyokwenda kukawa na uvuvio ambao umekuwa tofauti kabisa. Sikiliza vizuri, kumekuwa na utofauti kabisa na uvuvio ambao ni sasa hivi unaouona. Sasa nazungumza vizuri upate kuelewa vizuri. Kadri siku zinavyokwenda, umeona mabadiliko makubwa juu ya sauti za mziki. Yaani maanake zile saundi zimeenda zina change, na zile zilizokuwepo mwanzo zimekuja kuonekana za kishamba, na ukionekana leo unaimba oh, nuru, oh, nuru iko mbinguni nikutumi wakati ule wa nuru. Zile saundi zilikuwa ziwezi kukupa kuwa na misisimuko ya kimwili, manake misisimuko ile, zile saundi za zamani zilikuwa bado zina uvuvio wa kimungu. Zilikuwa na uvuvio wa kimungu. Maana yake ni kwamba zilikuwa haziwezi Kuondoa ukiroho, zile sauti za miziki ya zamani. Naomba nizungumze na dunia na vijana na wachungaji na kanisa, kwa sababu Bwana amenitoa katika maisha ya giza ili kuja kukuonyesha hapa mambo hapa. Sikiliza, maana yake ni kwamba zile sauti za zamani zilikuwa zikuondoi katika ukiroho, zilikuwa zikuondoi katika uwepo wa Mungu. Mziki ulikuwa unapigwa, lakini ulikuwa unabaki kumtafuta Mungu, ulikuwa unabaki kumwapaleti Mungu ashuke kwenye maisha yako, akuhudumie kupitia zile sauti za mziki zikisindikiza zile melody za mtu aliyetunga. Umeelewa? Zilikuwa haziingii katika mwili wako kukufanya mwili wako uwe na msisimko, ujikute ubongo wako unatoka katika kumtafuta Mungu na ujikute unaanza kuhisi kucheza na kukatika na kurudi kuyarudi, na mwisho wa siku unahama katika uwepo wa Mungu. Umeelewa? Lakini kadri siku zimekwenda, ndipo sasa uvumbuzi wa roho za giza kule kuzimu, tayari vikao vikakaliwa na shetani akajadili, akaona namna gani, kwa sababu kanisa na dunia kiujumla liko katika sehemu ambapo sehemu kubwa ya ibada ili kusudi ianze vizuri lazima kuwepo na maandalizi ya mziki, maandalizi ya uimbaji, maandalizi ya uimbaji. Na kwa sehemu hiyo shetani amewatumia sana vijana kuwabadilisha, na shetani na vijana ni wateja wakubwa sana wa shetani kufanikisha kazi yake kwa njia ya mziki. Na shetani hapingani kabisa na vijana juu ya uvumbuzi wa huu mziki wa kila siku. Anawazalishia aina ya mziki mpya kutokana na yeye anawatumia kama silaha ya kwenda kuharibu desturi ya Ukristo, mwenendo wa Ukristo. Kwa hiyo shetani ni rafiki sana wa kizazi hiki kipya ambacho kinatumia mziki kama sehemu kubwa, ndiyo kimeweka sehemu kubwa ni ibada kuliko kusoma neno, kuliko neno, kuliko chochote. Na shetani ni mteja mkubwa sana hapa duniani, na ndio maana yuko vizuri kuhakikisha kwamba anaweka bidii, anaweka vitega uchumi kwa vijana, anaweka vitu mbalimbali ambavyo vinachochea vijana wazidi kuingia katika mkumbo wa kuhusiana mziki, na anatumia lile lile lengo kwamba Daudi alicheza, kwamba tunamwimbia Bwana, tunamsifu Bwana, tunamtumikia Bwana kwa uimbaji. Sasa hivi wachungaji ni wachache kuliko waimbaji. Waimbaji ni wengi sana. Kwa nini? Ndio sekta ya shetani aliyokuwa nayo, na anatembea nayo vizuri kwenye makanisa kupindua dunia. Sasa sikiliza, ameondoa uwepo wa mziki na miundo na milio ya zamani, na sasa ameileta katika ukisasa zaidi. Hasa kule kuzimu alichokiopaleti ni kutengeneza midundo, ile sound ile ambayo imekuja kuondoa zile saundi ambazo Mungu alizivuvia katika nyakati hizo unazoziona tulizozikuta katika zama hizo. Wewe uliye mtu mzima unayenisikiliza hapa utaelewa ninachokimaanisha. Ukianza kutofautisha, sikiliza saundi za zamani na saundi za sasa hivi, utaona kuna jambo limetengenezwa jipya, jambo la ukisasa, jambo ambalo linakupelekea mziki ukipigwa unajihisi kudundika, unajihisi kufanya oh, unajihisi kusema oye, yalabii yalabii. Unafanya vitu kama hivyo, unajihisi kunyanyua kichwa, unyanyue namna hii, unajihisi ubongo wako umevurugika, ni kama umetekenywa kidogo, unajihisi umeanza hapo hapo. Hivyo ndivyo jinsi shetani alichokiopaleti. Somo langu linasema tunabadilishwa kwa kusikia, tunabadilishwa kwa kutazama. Sasa sikiliza, baada ya hapo katika chama cha Kifrimasonic ambacho nimekwambia ndio chama kikubwa ambacho anakitumia sana shetani duniani, katengeneza kitengo hiki, kitengo ambacho ni kitengo cha shetani ambacho hiki kinahusika na masuala ya mziki tu. Shetani ametengeneza kitengo ambacho kilikuwa ndo sekta yake na anakisimamia vizuri sana katika ulimwengu huu.
Maana ndio sehemu ambayo inamvunia watu wengi sana duniani, maelfu ya vijana, maelfu ya wachungaji, maelfu ya wainjilisti, maelfu ya waimbaji. Vijana ni wateja wakubwa, hata wazee sasa hivi ni wateja wakubwa, na watu wamevunwa kupitia sekta hii ya mziki. Lugha ambayo anaitumia, tunamwimbia Bwana, tunamtukuza Bwana, tunamsherekea Bwana, tunamwinua Bwana. Sikiliza nikuelekeze kitu. Na mwisho wa siku, katika kitengo hiki amezalisha, ameweka watu ambao ni kama marais, amewavuvia nguvu zake, amewavuvia uwezo wake. Na huko katika kitengo hicho nguvu za kipepo, ambapo akatengeneza, akawazalishia nguvu za kipepo kule, akawa amewapa uwezo, na yeye mwenyewe shetani ndiyo kiongozi mkuu. Zikazalishwa saundi, wakakaa kikao, wakazalisha saundi za kipepo, yani ile aina ya saundi. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorinto, sasa tulipoenda katika somo letu ili upate kuelewa, elewa hivi, anasema hivi katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 10 inasema kwamba hakika ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna mmoja isiyo na maana. Kwa hiyo duniani Mungu alitoa tahadhari katika Biblia. Alizungumza duniani zipo sauti za kila namna na zitaibuka sauti za kila namna. Elewa hiyo lugha, zipo duniani sauti za kila namna, lakini hakuna hata moja ambayo utaisikia isiwe na maana, isiwe na maana. Hata hiyo sauti na saundi ambazo sasa ulikuwa unazisikia sasa hivi huzisikii, zimeonekana za kishamba, zimezalishwa mpya, zina maana na zina maana na zimevuviwa, zina maana kabisa. Sasa sikiliza vizuri upate kuelewa. Sasa akazalisha hizo saundi, shetani katengeneza saundi moja, akagawanya makundi. Ndio maana kuna miziki aina nyingi sana, kuna reggae, kuna blues, kuna classic music, kuna singeli,
Takwenda na nani? Kwanza mapenzi matamu hivi nani asiyejua kwangu That remain.
na hip hop, kuna pop, kuna zouk. Sasa ndani yake kila aina ya kitengo cha mziki kuna sample zake, kuna saundi zake. Sasa kwa wasomi wa mziki watakuwa wananielewa hapo. Maana yake ukitaka kupiga mziki wa reggae, maana yake ni kwamba utakutana na kwamba kuna mziki, utakutana kwamba kuna nini, utakutana kwamba kuna saundi yake. Ukitaka kupiga reggae utapiga mziki aina unaofanana na reggae. Zipo sample za reggae kabisa na zimeteuliwa na watu tayari, maproducer wameletewa. Yaani ukitaka kupiga reggae isikike katika muondoko wa reggae. Ndio maana kule Jamaica roho ya reggae ikamwagwa huko kwenye saundi, ilimwagwa huko saundi. Ukipiga reggae maanake umezungumzia pale wapi? Umezungumza pale Jamaica. Sawa, unanielewa vizuri hapo? Umezungumza Jamaica. Ukitaka kupiga reggae unaenda Jamaica. Sasa ikamwagwa kule, yaani mziki sehemu tofauti tofauti, na kila nchi na jamii ina aina ya mziki wake. Sasa sikiliza vizuri hapo. Sasa nazungumzia sound. Sasa ameoperate sasa hivi kila kunapopambazuka anazidi kuzalisha. Na Tanzania hapo wanasema kuna mziki unaoitwa singeli. Tanzania hapo walikuwa wanajiuliza kwamba sasa sisi hatuna mziki, vijana wanapambana hapa, wanasema sisi tunawaiga tu wazungu. Hapana. Hata hapa tayari kumezalishwa, kulikuwa na miziki, kulikuwa na hicho Bongo Flava, na Bongo Flava yake ukiisikiliza wanakwambia huu ndio mziki wa Tanzania. Unajua kwa nini? Huu ndio mziki wa Tanzania, una vionjoonjo vyake. Lakini hivyo vionjo vionjo vyake havitokani na utukufu wa Mungu. Mungu hakuvichagua kwamba huu mziki ni wa Tanzania. Mungu hakuvichagua kwamba huu mziki ni wa Marekani. Mungu hakuchagua kwamba huu mziki ni wa R&B. Mungu hakuchagua kwamba huu mziki ni wa hip hop. Mungu hakuchagua kwamba huu ni mziki wa singeli. Hakuchagua. Lakini ulimwengu katika mpango wa kuzimu wa shetani Akatengeneza, akaanza kugawa makundi kwamba hii inaitwa singeli. Sasa akaopaleti saundi za singeli ambapo amezalisha juzi hapa, ambapo tunaona kama Tanzania hapa tayari amezalisha, bado anazidi kuzalisha. Tanzania ndo amezalisha hapa, ameopaleti juzi tu hapa, na EFM wametumika sana kuweza kuzalisha huo mziki na wameupigia debe. FM, EFM imetumika sana baada ya shetani kutoa nguvu yake. Hii TV ya EFM imetumika sana kuopaleti huu mziki. Sasa shetani wakati anafanya kazi huko duniani za kuzidi kuzalisha hivi vitengo vya mziki, kwa sababu Mungu kule mbinguni alivyoumba, aliumba mziki, akaumba tu vyombo vya mziki, lakini hakugawa haya makundi, na haya makundi yana saundi zake. Unapopiga singeli utapiga katika mfumo wa saundi zake. Unapopiga hip hop utapiga mziki katika saundi zake. Unapopiga reggae utapiga mziki saundi ya reggae katika saundi zake. Sasa hizo saundi ndo zinatenganisha mziki. Na kwa wale wanaojua mziki, maana yake huwezi ukachanganya saundi ya hip hop ukaichanganya kwenye reggae. Huwezi ukachanganya kiki ya reggae ukaichanganya kwenye R&B. Kuna vitu fulani mziki utakuwa una formula. Na kwa wasomi ambao wamesoma mziki watakuwa wananielewa vizuri. Asa kazi ya adui shetani kule ameopaleti. Hata hapa juzi nataka kupa mfano wewe unayefuatia hapa Tanzania. Utaona hapa. Utaona hapa, maana yake ni kwamba utaona kwamba hapa Tanzania pia napo kumezalishwa juzi tu, ili unielewe kwa haraka haraka. Kumezalishwa juzi kitu kinaitwa singeli. Na hii singeli imekuja, imekuja, imekuja. Watu wanajiuliza uliza, hii sound gani? Hii sound gani? Hii sound gani? Watu wanajiuliza sound gani? Sound, tuna sound mpya. Tulikuwa tuna wanamuziki ambao tulikuwa tumeanza muda kidogo. Tulikuwa tunaenda pale wapi? Kulikuwa na wakina P-Funk, wana saundi zao ambazo zilikuwepo, wameanzisha Bongo Flava, kuna saundi yake. Ukipiga muziki kulikuwa na saundi moja, Bongo Flava, Bongo Flava. Bongo Flava ilikuwa ni saundi yake imezalishwa na shetani. Sasa amezidi kuzalisha hapa Tanzania tena Singeli. Kondo, anza kunielewa vizuri. Kila sauti unayoisikia kwenye sikio lako ina maana kubwa. Sasa nakuja kukufunulia somo hili, nafunua kwa ulimwengu ili watu wachungaji na watu mbalimbali waende kwenye makanisa yao, waende kwenye majukwaa yao, wajaribu kuelewa maana ya kazi ya shetani inavyofanya kazi kule kuzimu. Ninazungumza hivyo kwa sababu nimepata neema ya kuyaishi hayo maisha na kuzijua hizi siri, ili uelewe uliye na kanisa la Kristo, unielewe. Sasa hizi saundi hata hapa Tanzania zimepromotiwa na EFM pale, vijana wakawa wanaona na wakawa wanaambiwa hii EFM ina promote vijana kwa sababu wakaingia na wenyewe wakaona kuna dili huko, jamani saundi mpya, jamani saundi mpya ni EFM. Na saundi ya Singeli ndio imetoa EFM. EFM ndio imetolewa na Singeli. Singeli ndio wameleta EFM. Sasa vijana wakaanza kuingia, sijui wewe mwanangu wewe, masela amekwenda imerudi, vingoma ngoma vya kama vya kichacha fulani, yani vya wavuta bangi bangi fulani hivi kama wale vilevi, watu wamepandisha mashetani, oh, umekwenda imerudi, oh Yesu washika. Sasa hivyo vimetoka kule duniani, umeonekana tayari ni mziki ambao umepromotiwa. Shetani ameshika EFM, wakachukua ile nguvu, wakaanza kupromote, wakapromote, wakapromote hapa Tanzania promote. Na mwisho wa siku hata redio zingine zimejikuta zimezidiwa sasa na EFM, kwa sababu vijana wengi ambao wamevuviwa na zile roho za zile saundi ya Singeli wamekwenda kule EFM wote, wakaona sasa katika ushindani wa television shetani anafanya kazi kubwa sana. Elewa, huu muda anatembea na watu sana. Akaenda kule, akaenda kule, na mwisho wa siku EFM ikaonekana inakuja juu ya Singeli, na wao kwenye TV zingine wakaanza kufuata huu mkumbo ili kusudi wasije wakazimishwa kwenye masuala ya kutangaza, radio, TV, radio, watu wanaenda kule wanasikiliza Singeli. Wakaanza kufuata, na mwisho wa siku Singeli imeanza kufanywa na wale watu wakubwa ambao wameshikilia mziki wa Tanzania hapa, na wameanza wakina naona kina Harmonize wameushika huu mziki, na walipoanza tu Tanzania hapo shetani akaanza kupata mwanya taratibu, ule mziki ukaanza kupata CV. Shetani ameenda anajitukuza pale, akina Harmonize wakaubeba ule mziki, oh sijui nini nini, baba mwenye nyumba hujanikomoa, hujanikomoa. Utauona huo wimbo hapo, unaona wimbo wa Harmonize hapo, akaushikilia na yeye, baba mwenye nyumba hujanikomoa, kifua wazi, anaimba Kitorondo sijui nini, Kitorondo, Kitorondo sijui wimbo gani huo, sijui unaitwaje Kitorondo, Kitorondo yuko hivyo, inaitwaje? Inaitwa mdogo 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 mdogo, sijui nini mdogo mdogo, ukiangalia mdogo mdogo. Kwa hiyo wakaamua kupaisha, na hao ndio mawakala wakubwa ambao shetani aliwatumia kutangaza mziki huu, yaani hizi saundi, ili ziende katika dunia na ziende kwenye makanisa. Sasa angalia, na mwisho wa siku ile nguvu na promotion yake ya kwenda kubadilisha kwa kusikia imepenya ndani ya kanisa. Sasa naomba nikupe swali hili. Tazama sasa hivi hata wachungaji nao ndani ya kanisa, vijana, hebu tazama sasa hivi vijana hao wanaopiga mziki wa singeli. Angalia vijana hapo wanaopiga mziki singeli pale.
Wapinzani hatutaki hoja, uongo uongo, wala ngoja ngoja, kuokoka kwetu mara moja. Yesu namba moja, wapinzani wanaisoma namba, sio utani, inawauma sana, kuwa na Yesu wanateseka sana. Oh. Miaka kenda miaka rudi, ananipenda kwa moyo wa dhati.
Sasa kanisani napo tayari umeshaingia tayari, na wenyewe wameshabadilishwa, wanasema oh, washikaji, Yesu anaweza, oh, Yesu Yesu anaweza, oh, Yesu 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 Yesu, kamata Yesu, Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, washikaji. Na ukipiga hivyo, nataka nikwambie kanisa linalewa roho za kipepo. Tunabadilishwa kwa kusikia na kwa kutazama, taratibu tunaenda hivyo. Mpenzi mtazamaji wangu, shetani yuko kazini. Wewe mchungaji wangu, nadhani umenielewa ya kwamba kila unachokisikia, kila aina ya mziki unaosikia ulio kinyume na sikio la Kristo, sikio ulilolisikia zamani, sikio ulilolisikia miaka hiyo ya wazee wetu, kama halifanani, jua ya kwamba umeingiliwa. Unajua roho wako ni wa utambuzi. Vijana leo wameharibika. Unakuta kijana na hauwezi ukauimba huo mziki wa singeli, huwezi ukaimba hip hop, huwezi ukaimba R&B. Ukitaka kuimba R&B lazima uwe hivyo na zina mwondoko wake, yani namna ile roho lazima ikuchukue. Mpenso, o Yesu wangu anaweza, o Yesu, o Yesu, o Yesu. Unakuta oh, Yesu. Unaona vijana ambao sasa hivi hata kwenye gospel unakuta Yesu anaweza. Unaona hizo, unakwambia ni R&B, mwondoko, na unakuta na hajui kama tayari ameshaporomoshwa, ametekwa. R&B. Haya, ukitaka kwenda hip hop lazima ugeuze kidogo, hata kama umevaa suti lazima ujikute umeingia na riro, umekwenda na kukwenda. Oh ya, oh, umekwenda imerudi, imekwenda washikaji, yani umekuwa kama limzimu fulani linakuvaa, lazima tu ujikute. Hata kama umevaa suti utajikuta kama umevaa yale malaplapu ya zamani yale. Ndio maana unakuta Bongo Flava hapa zamani ya hip hop, unakuta kila mmoja ana suruali ya kuvaa watu wawili. Yaani mtu mmoja amevaa suruali ya kuvaa watu wawili, kwa sababu ndio hakika lazima ule mziki unakufanya kama wewe litaila fulani, likichaa fulani hivi hip hop. Alafu unashangaa huu hip hop iko kanisani sasa hivi. Na watu wanasema mziki uliibiwa, tunarudisha mziki kwa Mungu. Nasema na kanisa, nasema na wachungaji, nasema na waimbaji, sikilizeni niwaambie, njia za shetani ziko kubwa, kwa sababu anajua anataka kuondoka na maelfu duniani. Na sasa hivi hip hop, oh, oya Yesu anaweza, washikaji twende. Yesu washikaji, wachungaji twende. Angalia anaweza, Yesu anaweza, anaweza weza. Halafu ukishangaa shika, Yesu anaweza. Yesu, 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 Yesu. Na rais wa hip hop na rais wa mziki duniani wakina Jay-Z. Sound ya mziki huo utaiona jinsi ambavyo anavyoifanya, na yeye ndio anaopaleti urais wa mziki duniani. Sikiliza.
Kuna miziki aina nyingi. Sasa tunakuja kwenye reggae. Kuna aina nyingi za reggae. Utakuja kushangaa hizo reggae ambazo ukiangalia ile miziki ya reggae ya Jamaica utakuta, utagundua ukitaka kwenda kuimba sasa, ili uelewe kwamba huu ni mziki ambao hauna uvuvio. Sizungumzi reggae zote au sizungumzi hizi reggae zote ambazo zimepigwa. Wewe yaani unajua, ngoja nikwambie, utanielewa katika utambuzi wa roho. Utaisikiliza kwa mfano kama ile reggae ya Jesus coming around the corner, Jesus coming around the corner. Utakuta katika mfumo huo, lakini sasa utaikuta zile watu ambao ndio wameubeba ule mziki na zile sauti zake zilizomo, zile halisia za reggae, halisi za reggae. Ninapozungumza halisi za reggae, acha hizi za kukopi, zipo halisi za reggae, halisi za reggae. Unakuta sample iliyoamuliwa katika wakati wanatengeneza mziki ni ile ile, sinea iliyoamuliwa katika ile reggae ni ile ile, utakuta kiki iliyoamuliwa kutengenezea reggae ni ile ile. Utakuta lazima ufanye hivi du, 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 du. Yani lazima usuke nywele, lazima uweze ukauimba huo mziki, lazima utajikuta tu wewe mwenyewe ni Rastaman ghafla ndani ya kanisa. Nadhani umenielewa vizuri penzi mtazamaji wangu, nataka unielewe. Lazima ukae uwe macho katika nyakati zinazokuja. Sasa nataka nimalizie na hili neno. Je, katika kipengele cha pili, mziki tunaoimba. Basi mpenzi mtazamaji wangu, nadhani umenielewa, nadhani umeelewa katika kweli yote. Wewe ambaye unayesikiliza kila kitu na unasema huu ni mziki unatoka kwa Bwana, singeli unasema mziki umetoka kwa Bwana, hip hop unasema mziki umetoka kwa Bwana, kila kitu, madogori sasa hivi ni madogori, madogori ndani ya kanisa. Haya, sasa hivi kuna mdundiko ndani ya kanisa. Hivi unajua mdundiko? Kaacha mke wake kafata mdundiko. Ehe, oh, nyimbo zilizokuwa zinasikika zamani ziko kanisani sasa hivi. Jamani, jamani, Yesu wetu anaweza. Ehe, na wanabadilisha tu, jamani, wanadundika. Kila kitu ambacho unachokisikia kuna nguvu nyuma yake. Hakuna sauti, hakuna sound isiyokuwa na maana katika nyakati hizi. Na tunabadilishwa sana kupitia hii midundo unayoitazama. Nazungumza na wewe mchungaji, umeruhusu kanisa lako wanapiga singeli kwenye kanisa lako, umeruhusu hip hop kanisani kwako, umeruhusu mdundiko kanisani kwako, umeruhusu mduwala. Nasema angalia hata hapo kwa Mwingila, nadhani utaona hapo kwa Mwingila hapo ambapo nimekuelekeza katika somo lililopita vizuri, nilizungumzia mziki ambao umeweka jamani, wamefunga na viwewe kabisa jamani,
Pendo lako la wazi hata wao wanajua,
jamani, jamani, Yesu anaweza, oh Yesu, Yesu anaweza.
haibadilishi ukweli, Yesu bado wanipenda.
Lazima na mkono unafanya hivi. Sasa unafanya hivi mkono, hujui wewe ina maana gani hii hapa.
Pendo lako la wazi hata wao wanajua.
Hujui ina maana gani. Oh, sasa zile miziki za zamani, utaumiza roho yako. Maruperupe, jamani, maruperupe. Sasa hivi zote zile taarabu ambazo tunazisikia duniani kule ziko kanisani. Jamani, Yesu anaweza. Yesu ni mkuu sana. Jamani, maadui zangu mtakoma, mwaka huu nimeinuliwa. Oh, maadui zangu. Sasa hivi nyimbo ndani ya kanisa ni vichambo, ni maswala ya vichambo, vijembe. Ni kwa sababu tumebadilishwa kwa kusikia. Kanisa limeacha ujumbe wa Bwana. Kanisa halichambui hiki kibaya, hiki kinaondoa utukufu wa Mungu, hiki kimeharibu madhabahu. Kila kitu kimo, uchafu wote ambao utaukuta kule duniani sasa hivi utaukuta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaalika wachungaji, kama umeisikia injili hii Na wewe kijana, na wewe mwimbaji, na wewe mtumishi, paza sauti hii kuwaambia watu wasimame warejee katika Yeremia 6:16. Yaulizeni yale mapito ya zamani, walifanyaje? Saundi za zamani, je, zilikuwa zibariki watu? Zilikuwa ziwafanye watu kumwona Mungu? Zinamwona Mungu. Kwa nini leo kuna mabadiliko ndani ya kanisa? Maana yake si kile kitu Bwana amekikusudia. Ukiona mziki umevuruga, umeondoa katika uwepo wa rohoni, umekuja mwilini, basi ondoka huko, kimbia, ondoa. Siku hizi kuna nyimbo zinapigwa mpaka mtu analuka juu, anajipigiza makalio chini ndii. Akishajipigiza chini makalio, ndio kwenye mkutano watu wanashangilia, wanashangilia. Kumbe ni mapepo yako pale yamevamia mkutano, na watu wanadhania ndio roho wa Bwana. Naona waimbaji, mtu analuka juu kule, analuka anakimbizana. Kama kuna jamaa mmoja ametembea kwenye mitandao sana, analuka huyo jamaa mpaka kwenye manani huko, anakwenda mpaka kwenye sehemu ya mkutano, kwenye sehemu alipokusanya, anatembea na mguu yuko juu juu hivi, anakwenda hivi, na wachungaji ndio wanasema huyu mtumishi anatumika katika Bwana, Bwana amemwita hivyo hivyo. Yaani watu hawatofautishi kwamba Bwana anaweza akakuita kwa mfumo huu. Yaulizeni mapito ya zamani. Ndio maana nimekupa siri ya maisha ambayo nimeyaishi huko, nimekuletea hapa ili upate kuelewa. Kanisa, simama kurejea katika mapito ya zamani. Tutayaona mengi na nitazidi kueleza mengi ili upate kujiokoa katika imani. Yesu anapiga sauti, akipaza sauti, tokeni Babeli. Hayo ni makanisa ya Babeli yanayofanya ibada hizo, yanayotumika katika saundi hizo, yanayotumika katika waimbaji hao, yanayotumika katika ibada hizo na kushiriki. Yesu anaita ni makanisa ya Babeli, maana yameshare, yamelevywa kwa miziki ya kipepo pasipo kujua. Kanisa, nimezungumza na mmenielewa. Mwenye kuchukia na mwenye kutafsiri anavyoweza, maana wanasema hizo ni tamaduni, unajua hizo, kila mji una tamaduni zake, kila mtu. Sikiliza, kanisa la Mungu lina mziki wake, na ukiusikiliza unavuvia roho. Mziki ni ibada, uimbaji ni ibada, hata biti zinakuwa zina uvuvio wa roho. Hata kama ni nyimbo ya kucheza kidogo na mimi unavyocheza, lakini kuna nguvu ya roho unaisikiliza kabisa automatically. Mungu akusaidie, akuwezeshe upate kunielewa. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka. Mwendelezo wa somo hili upo. Baki hapo hapo, tunaenda katika somo la pili ambalo sasa twende kuangalia, je, mziki wa kidunia ni halali kuimba kwa watoto wa Mungu? Bongo Flava, mziki nini, singeli. Je, ni halali kusikiliza mziki wa kidunia? Ndio somo linalokuja, mwendelezo wa hili somo. Baki hapo hapo, linki utaifata hapo chini. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Kumbuka pia kuna hizo linki za na ni namba zangu za simu za kuchangia huduma. Wewe pale ulipobarikiwa, unapobarikiwa, jiungamanishe pia na hii huduma ili Bwana azidi kuinuliwa akiwafungua watu. Kumbuka tunahitaji uhitaji mkubwa sana wa vyombo ili kusudi mahubiri haya yanapokufikia yaje kila baada ya muda mfupi tuweze natamani sana kufungua hiyo ambao ni sehemu maalum kwa ajili ya kurusha hivyo vipindi masaa 24. Masaa 24 tutakuwa live YouTube. Na ndicho kitu tunachokililia. Wewe mtu mtangazaji wangu, mtazamaji wangu ambaye unanitazama hapo, ninaomba usimame pamoja nami ili kusudi sasa twende kwenye kukamilisha hili lengo ambalo nataka niwafikie watu wengi. Dunia iko gizani, kwa hiyo tunahitaji kurusha vipindi masaa 24, na mchango wako ndio wa muhimu sana. Naamini tutafika huko kwa neema ya Kristo, kwa kushikana mikono mimi na wewe katika kuwafungua watu. Na unapowafungua, nimekuambia kupitia mimi ninapowafungua na wewe unafunguliwa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.